Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah kwa mara ya tena, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zetu watazamaji wa vipindi vyetu vya Jamal Islam TV, mpaka sasa tunaendelea na kuwapa ripoti, aidha kuwahabarisha hali inayojiri kwa mahujaji kupitia maneno ya viongozi kwa sasa ikoje. Naam, tunaye kiongozi wa mahujaji kwenye ofisi hii ya daktari. Alikuwa kwenye ziara kumtembelea daktari, lakini tukaona kama watangazaji wa Jamal Islam TV tujitahidi tumuulize angalau mawili matatu kutokana na hali inayojiri kwa mahujaji wake mpaka sasa. Kwanza inshallah tumkaribishe, kisha tuendelee na mengine. Naam Shekhe, watu wangependa kufahamu zaidi kwa wale ambao wako mbali na labda hawafati vipindi vya Jamal Islam TV. Karibu kwa kujitambulisha inshallah.
Naam, bismillah, alhamdulillah, sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Nianze kwa kuwasalimia pia nikisema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jamal Saleh, mwanafunzi wa dini hii ya Kiislamu na dai katika maduati, lakini kwa kwangu hapa ni kama kiongozi wa ofisi ya hija Burundi.
Naam kiongozi, ni muda kadhaa mmefika kwenye mji huyu wa Makka kutokea Burundi kwa madhumuni haswa tu kuijia ibada tukufu ya Hija. Naam, mmefika Maka, mmeikaa Maka siku kadhaa, mmetoka Maka mmeelekea Mina, Arafa, Muzdalifa na kurejea tena Mina na kurudi mpaka Maka. Tathmini ya mahujaji wako kwa mpaka sasa, hali yao inaendeleaje kwa sasa?
Nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama umevyochambua ni kweli ni misafara si miepesi, na ukilinganisha umri wa mahujaji wetu wengine na hivyo, lakini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kufuatia labda utaratibu fulani ambao umekwenda unachukuliwa na uongozi, mahujaji mpaka sasa wapo sawa, alhamdulillah. Na hilo tunamshukuru sana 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 muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo tukishukuru pia jamii yetu ya Kiislamu ni kwamba nimepokea mawasiliano kutoka kwa Mheshimiwa Mufti akitaka kujua hali za mahujaji kwa ujumla kuhusu hilo la maafa, naye pia nilitangulia kumfahamisha kuwa wawe na utulivu. Alhamdulillah, mahujaji wetu wote wapo salama, na wale ambao wamemuitika Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hija hii, ni matarajio yetu sawa na tangazo la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko sahaba yule ambaye alianguka kwenye mnyama akawa amefishwa na hivyo, Mtume aliwaambia muosheni tu kwa vizuri, lakini msifunike kichwa chake kwa kuwa atafufuliwa siku ya Kiyama, yuko anafanya talbia labbaik allahumma labbaik, manake anafufuliwa yeye akiwa bado yuko na joto la hija. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wamemuitika Allah awalipe malipo sawa na hija yao inshallah taala. Kwa wastani ujumbe wangu ni huo, mahujaji wetu Burundi wote wapo salama, na kwa sasa hija ni kama tumeikamilisha. Tunajiandaa kesho inshallah kwa msafara kuelekea Madina kwa ziara za kawaida, na baada ya Madina kurejea nyumbani. Ni matumaini yetu Allah atazidi kutubeba na kuwafikisha nyumbani salama kama alivyotuleta salama.
Kiongozi, suala letu la pili, bila ya shaka tumepokea simu tofauti, message tofauti, huenda hatujui, labda na wewe kama kiongozi kuna changamoto ambazo unaweza kuwa umepata kwa muda huyu, sawa na habari ambazo zinazojiri za uhakika kutokana na maafa ya watu kutokana na jua kali ambalo limepatikana mwaka huyu kwenye hija. Unawaambia nini watu wako wa nyumbani, raia wa nyumbani ambao wanapenda kujua hali za ndugu zao ambao wako kwenye hija? Je, joto hili, jua hili limeweza kuwaathiri mahujaji wako ambao umesafiri nao? Karibu.
Ni kweli hija hii 2024 kuna ripoti rasmi za maafa ambayo imejitokeza, watu zaidi ya 500, ripoti ambazo tunazo kulingana na hali mazingira tofauti. Hilo ni kweli, lakini tuwatulize moyo nyumbani kule ni kwamba timu la mahujaji wetu wote wapo salama, alhamdulillah.
Ikiwemo mzee wetu Mzee Bakari kutoka kule Muinga, ni uvumi ulitembea labda hali yake hivi na vile na nini. Hapana, utu uzima tu ulisumbua.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu watazamaji, kama mnavyoona tuko kwenye chumba cha dokta ambaye tumekuja naye kwenye msafara huu mzima wa hija, na kwa sasa tu muda punde tu tutamwomba dokta ajitambulishe kwa wale ambao labda walikuwa bado hawajafuata vipindi vyetu waweze kumfahamu zaidi. Naam dokta, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Tungependa ujitambulishe kwa wale ambao wanaofuata kipindi hichi, wewe ni nani? Inshallah, kisha tuendelee na maswali yetu mengine. Karibu.
Na mimi naitwa Sudi Ndikumana, ni daktari wa magonjwa ya binadamu, hususan magonjwa ya kisukari au magonjwa yasiyoambukia. Natumikia nchini Burundi, Bujumbura.
Naam dokta, tulikuwa na maswali kadhaa ya kukuuliza. Nadhani ni mara ya kwanza kushiriki msafara huyu wa hija ukishirikiana na mahujaji kutoka Burundi, lakini si mara yako ya kwanza kufika kwenye mji wa Maka. Bila shaka ulipata changamoto tofauti. Kuna wale ambao walikumbwa labda na hali ya homa usiku kati, mchana kati, jua likali, na labda haikuwa shida kwao kuja kukugongea mlango. Changamoto hizi ulijihisije wewe kama daktari?
Naam. Binafsi nashukuru kwa hii fursa kwa sababu nitashindikiza msafara wa hija. Ni jambo nilipokea na mikono miwili kwa sababu ni miongoni mwa azma ya mambo ambayo huwa nimejikubalisha na huwa nayafanya mara kwa mara hata nchini kwetu, hata katika makampu mbalimbali. Kweli kusafiri na watu takriban zaidi ya 70 si jambo lepesi. Aisha wengi wanazidi miaka 40, miaka 50. Ni watu ambao kidogo wana maradhi hapa na pale, wana udhaifu, wana mchoko fulani, na ni safari ambayo kidogo inaomba kutembea zaidi ya kilomita 10, 12 kwa siku. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana. Ni experience kubwa katika maisha yangu, na kwangu wala haijanisumbua kwa sababu ni kiapo nilijipanga kama daktari nastahili kuwa karibu ya wagonjwa wangu. Sikuyaona tu kama mahujaji, lakini pia kama watu ambao na jukumu la kuwafuatilia afya zao na kuwakumbusha. Kitu ambacho nimefurahia sana sana uongozi wa maktaba hii ya hija kunipa kilikuwa ni kitu muhimu sana, kwa sababu wiki mbili za mwisho tulipata kuwapa mafunzo na kuweza kuwaonana nao hospitali. Hili jambo lilinisaidia kuja najua niko na kina nani kiafya, na kila akija ninakumbuka katika kale kadaftari kangu, huyu ana tatizo hili, na namshukuru Mungu kwa tumekuja na madawa, tumekuja na vipimo mbalimbali. Basi hiyo yote ilikuwa ni jambo muhimu na mpaka sasa tunaendelea vizuri nao. Naam.
Naam dokta, ulizo letu la pili, mwaka huyu hali ya hewa tulivyoona katika mji wa Maka, jua kali, joto, shida kwa mahujaji, mpaka imepelekea kabila zingine au wetu wengine mahujaji wengine kupoteza uhai kutokana na jua hilo kali. Ulitembea vipi kwa nasaha na mahujaji wako mpaka kufika muda huyu, hali ya mahujaji wako wako salama na wote wakiwa hai kwa radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nasaha zipi ulizitoa mpaka kusaidia mahujaji mpaka sasa?
Binafsi nimesema ninazidi kushukuru. Nashukuru jumuiya nzima ya Waislamu nchini Burundi, pia na maktaba hii ya kuandaa hija. Mwaka huu walikuwa makini sana na palihitajika kuwa na daktari kweli. Tulitembea nao kwa hali ambayo si nyepesi, lakini wameniridhisha. Mahujaji wa Burundi nimesafiri nao mwaka huu wameniridhisha sana. Wengi ni kama mama zangu, wengine baba zangu, kaka zangu walikuwa ni wadogo, lakini wote wameishi kama familia. Maelekezo tuliowapa wameyafuatisha, japo hata mpaka mtu kusema anywe paracetamol anakuja kwanza kudokta, hivi naweza nikanywa hii. Asha pia na viongozi wamewarahisishia kiasi fulani. Kuna mtu ambaye kama pressure imepanda, tunamwachia kwanza asitembee katika jua likali, tunaenda naye labda jioni katika tawafu. Hii yote imesaidia kuepusha labda hizo hali mbaya zinazoletea vifo. Mtu mpaka aje kufikia kwenye kifo, kweli jua ni likali na ni likali sana. Lakini pia madhara mengine, uko na maradhi mengine, labda hauna nidhamu, unaenda peke yako, inakuwa inakuletea shida au riski ya kuingia katika matatizo kama haya yanakuletea kifo.
Sasa mahujaji wa Burundi kidogo tumeenda nao vizuri na walijaribu kwenda kwa makundi, hii yote inawasaidia. Mpaka sasa nitahakikisha kwamba hakuna hata mmoja ninaona yuko na afya mbaya, isipokuwa tuna mzee ambaye kidogo alikuja ni mdhaifu, lakini na yeye anaendelea vizuri.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.